Kabla ya maandamano ya tarehe 25 walitugawa kwa design hiyo. Hapa katikati mliona tulipoteana sana, kukawa kuna kama makundi, hao wanataka oh, si tunataka iwe brutal, iwe ni hivi tupige nani taharuki, hao wanataka no, twende hivi tutumie akili nyingi. Yes, sawa, lakini pale kama hamjagundua pale adui alikuwa anatucheka sana kwa sababu tayari ametugawa. Yani sisi tunajenga nyumba moja ila tunagombania fito, unaona. Kwa hiyo ifike mahali kwamba tutambue kwamba maandamano huwezi kumlazimisha kila mtu, lakini sisi wachache na wale wengine ambao Mungu anawafunulia, Mungu anawapa maono, lazima tujue kwamba sisi tuna nafasi ya kushiriki, kila mmoja kwa nafasi yako. Kama wewe una akili na sio mtu wa taharuki, tumia akili Mungu ambaye amekupa, fanya kitu unachoweza. Wewe ni msanii, tunga nyimbo ya kuhamasisha. Tunataka makombolelo hata 10 20 zitoke na Tanzania pia. Hamasisha namna ya watu kudai haki. Elimu kama tunazopeana hapa, elimu zimeshatolewa pia nyingi, tuendelee kupeana elimu. Na kitu kingine ambacho mimi kinaniuma sana, nimekuwa namuuliza sana Mungu, inakuwaje watu wengi wa Tanzania wenzangu wanarudi maisha yanakuwa ya kawaida? Watu wengi sana wameuawa, watu wengi sana wamepoteza maisha, sote tumeona kwenye clips mbalimbali, tumeona, na bado hawa watu ambao watawala wamejivisha, wamekwapua madaraka, wanakuja na kauli za kubeza, wanakuja na kauli za yani hakuna sababu mpya itakayohamasisha wewe mpenda haki kudai haki juu ya taifa letu. Tutakuwa tunapigishana story tu hapa, tutaenda mbele, tutarudi nyuma, lakini kama hatuna mikakati ambayo ndo hiyo kwamba kama wanasema sisi tutasahau watu, tuwaonyeshe kwamba hakuna mtu ambaye anapotea mdai haki alafu tumemsahau. Zitungwe nyimbo za yani hakuna mtu tuwapige. Hizo ndo strategy ambazo sasa tunatakiwa tu come up nazo kwamba kumbe hawa watu wanasema sisi tutasahau. Okay, kama wameona kwamba tunawatangazia tutatoka, hatutoki, okay, tutatafuta namna nyingine ya kutoka, pengine inaweza siwe si physical. Hiki kitu nimekuwa nakisema sana kwenye lives nyingi, lazima tuwapige hawa watu back to back, tunawapiga spiritually, tunawapiga physically, yani hakuna kuwaachia pumzi. Tunaosali tusali, tunaomba Mungu, na sio lazima Tanzania nzima watu wafunge au waombe. Kama Suleiman, watu wawili watatu tu wanaweza kaamua, unajua nini, mimi sawa siwezi kutoka, lakini mimi na karama ya kufunga, nitakulilia Mungu kwa imani yangu, ufanye kitu, utufunulie. Unaona, baada ya kuwa tumeomba toba, kwa sababu tuna mengi sana ambayo tumekosea. Kwa hiyo tuache kufanya vitu tu kwa hisia, kwa hasira, kwa emotions. Tutulie, tumuombe Mungu atupe hekima namna ya kupambana na hawa watu na hizo strategy kama ambavyo mzungumzaji alipita. Tumuombe sana Mungu. Sasa hivi tufanye vitu kwa akili na tumtangulize sana Mungu. Piga magoti kwa imani yako. Kama wewe huwezi, tumia karama ambayo Mungu, kila mtu mpenda haki kuna kitu ambacho Mungu amekupa, na ndio maana tuko hapa, kwa sababu kuna kitu ambacho kimekusukuma unakuja kusikiliza mazungumzo kama haya. Otherwise usingekuwepo hapa. Hata wewe ambaye ni UVCCM ambaye unabeza, upo hapa. Kuna namna tu leo unaweza ukabeza, lakini kwa nafsi yako Mungu kuna namna anasema nawe kwamba pamoja na kwamba umelipwa ukachome vijana wengine, kuna kitu tu nafsi yako kuna wakati ukikaa unatafakari.
Dennis nashukuru, Dennis nashukuru. Tuwape wengine tena waongee. Shukrani sana.
Nashukuru sana Bwana Nuru, asante sana.
Maria, Maria, by the way
Ya kaka, nipo.
Nakaribia kufunga, nitakaribisha watu wachache alafu tutaendelea kesho.
Kaka Nuru, asante sana. Kwanza I miss you, maana na kitambo kidogo sijapanda. Mimi nilikuwa nimeomba kupanda kwa ajili tu ya kuchangia kwamba nimefurahi wachangiaji wametoa hoja nzuri, na hii ishu ya kusema kwamba tusogeze mbele mpaka mwezi wa 4 tarehe 26 sijui ili tujipange na wao wajipange. Mimi nilikuwa niko kidogo against na hiyo, kwa sababu sio against, lakini nilikuwa na ushauri wangu mwingine wa kuongezea hapo kwamba kama
Msipandishe mtu, moderator, msipandishe mtu tena. Msipandishe mtu kwa sababu nashuka.
Kwamba kama kuna uwezekano hata kama tuna mpango huo wa kusogeza mbele au wa kujipanga vizuri, si pia sioni haja ya kuwapa taarifa ili wapate nafasi ya kupumua, kwa sababu sisi hatutaki wapate muda wa kupumua na waone kama vile yani kazi wamemaliza, yani hata kama kwamba labda sisi ukimya wetu au au kusogeza kwetu mbele kutawafanya watuone kama vile tumeshindwa, lakini mimi nisingependa tuwafanye wajue iwe hivyo. Yaani nilikuwa natamani kwamba kama kuna uwezekano, yani sema iwe ni ile ile kwamba ni maandamano yetu yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo wao watajua wenyewe, sisi tutajua pia wenyewe tunaendeleza kivipi na ni lini na ni siku gani, lakini tusiseme tena specific tarehe kwao kwanza. Hata kama tunajipanga sasa hivi, tujipange huku tunajua kabisa ikifika muda fulani ndo tutatoa hiyo tarehe. Lakini pia kitu kingine, hawa watu hatutakiwi tuwape chansi wapumue, na kwanza wao wana masilaha, wana nini, watajipanga. Sisi hata kama tukisema kama kaka alivyosema hapo kwamba tupigane, tutapigana vita, sisi kwanza hatuna silaha. Sisi ni kuandamana tu, na sisi nguvu yetu ni upamoja wetu na wingi wetu na kuandamana kwetu ndo nguvu yetu, hatuna kingine. Kwa hiyo hatuna silaha sisi. Kwa hiyo hatuhitaji kujipa muda wa miezi 4 kusubiri kujipanga. Of course sawa, tunaweza tukawa tunahitaji hizo strategies nzuri za kupanga kwamba tunaandamana vipi na tunafanyaje ili tuweze kufanikisha hili jambo, lakini kwamba tuwaambie kwamba eti tunasubiri tujipange mpaka baada ya miezi kadhaa ndio tuje tu, mi naona kwamba hii kwa kweli tukiwapa chance tu hawa, yaani tukiwapa chance tu ya kutulia hivi watatubananga. Yani si kaka yule kaka Polepole alikuwaga anatumia sijui kauli gani ile alikuwa anasema watatubama, yani bamaza vya kutosha. Kama ni kutekwa watu watatekwa, watamalizwa kama mnavyoona wenyewe jamani. Sasa hivi kila siku iendayo kwa Mungu watu wanatekwa, watu wanauawa, yani imekuwa kwamba Tanzania ni kawaida sana yani. Kwa hiyo mpaka tusubiri hiyo miezi 5, 6 mingapi, ni kwamba tutakuwa tumeisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kabla hawajatubagaza sijui vya kutosha, yani tusiwape chansi, wajue tu kwamba sisi tupo tu na tunaandamana kila siku. Yani ni kwamba hata kama wanatuzuia huko barabarani, lakini wajue tunaandamana mioyoni na mitandao na bado tunapanga plani zetu. Mimi ilikuwa ya kwangu ni hayo tu ya kuongezea jamani, tusiwape chance wala tusizuie maandamano yetu yaendelee. Yani ni maandamano yasiyokuwa na kikomo.
Ya, nashukuru sana Cute. Nafikiri maandamano haya tulishasema ni maandamano ambayo hayana kikomo, na uzuri wa Bili ameniandikia message hapa, tutakuja na strategy. Cha muhimu ambacho tuna laki hapa ni strategy. Tutakuja na, ameniambia kwamba we just come up with strategy. So yeah, kwa wale ambao wanamuulizia Abili, Abili hajai kupotea by the way, hajai kupotea. Kwa hiyo kila mtu atatoa mawazo yake, lakini wakati tunaanza maandamano tusisahau kwamba tulisema kwamba tunafanya maandamano ambayo ni endelevu, unaelewa eh? Ni maandamano yasiyokuwa na kikomo. Neno si yasiyokuwa na kikomo ni kwamba muda wowote tunaliamsha, umeelewa eh? Sio kana tunaweza tukasema mwingine amesema April, mwingine anasema May, sijui wapi na wapi. Hayo yote tutayaacha, hivyo vipindi vyote hivyo tutavipita hivyo vyote mpaka tuhakikishe tunapata kile ambacho tunakitaka. Yasiyokuwa na kikomo maana yake ni sustainable protest ambayo hayaishi mpaka tumepata kile ambacho tuna protest for. Umeelewa? Kwa hiyo ni maandamano ambayo yasikuumize kichwa kwamba eti fulani akisema ni siku fulani au tujipange. No, tunaendelea kufanya maandamano hata tukiwa usingizini, tunaendelea kufanya maandamano. Yaani kitendo cha wewe kukosa amani na nchi yako, hayo ni maandamano. Mpaka tunakuja kuonekana physically tunatoka na kuanza kupambana huko, ni kwamba hapa yameshindwa kuvumilika, kuya hold kwenye moyo. Kwa hiyo tunaendelea hivyo, tunaendelea hivyo. So my people, God bless you. Abiudi, ulikuwa unasema unataka kuaga, karibu.
Asante sana. Asante sana kwelikweli. Nataka kuaga actually kwa kuwashukuru wote. Kwanza nikushukuru wewe mwenyewe na nimshukuru aliyeongea kabla yangu kwamba ni kweli anaongea ukweli, anaongea ukweli kwamba hatuwezi kwa tukaweka siku, lakini subiri kitu kimoja, CCM tayari wanajua sisi hatuwataki, unaelewa hivyo? Ma CCM wanajua si, Watanzania wengi hawataki. In fact mimi wasiye kusema kwamba mimi Mtanzania, mimi Mtanganyika. In fact mimi Meru, mtu wa Arusha. Kwa hiyo tutaheshimiana tu kiukweli. Labda itaonekana kama, I hope naongea nasikika, itaonekana kama ni ukabila au sijui ukanda fulani. No, lakini ndio hivyo. Hata mimi nataka watu wote, kila sehemu ulipo, simama na eneo lako, wakatae CCM ulipo. Mimi King'ori, mimi Arusha, mimi kanda ya kaskazini, na ikataa CCM. Wewe unasemaje ulipo? Hivyo si kwamba eti nakukataa ukiwa mtu wa haki, uko upande wetu tu. Anyway, haijalishi. Lakini ngoja nikwambie kwa nini tukiweka mipango hii hapa ambayo haikwendi tunarudi nyuma. Ni hivi, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri kweli kweli. Wazanzibari, marafiki zangu wengi wamesema ninyi Watanganyika, lakini hata wao hawapendi muungano. Sijasema, hakuna sehemu nimesema kwamba sisi tusipambanie Tanganyika yetu kwa sasa hivi, kwamba tusiendelee kufanya mambo tunafanya. No, hakuna sehemu, ila nimesema climax ya kuiondoa CCM madarakani tuifocus katika tarehe 26, lakini mambo mengine yaendelee kama kutakuwa na jinsi ambayo tunaweza kupambana, lakini tuseme tusivuke tarehe 26. Why? Hiyo ndio siku ya muungano ambao hatuutaki, Wazanzibar hawataki. Sasa hapo ndo tunajua Wazanzibar wako na sisi au wako na sisi, kwa sababu kama nasema wako na sisi bado hataandamana, basi ni wahuni. Ila sisi twende tukakataa. Nilichokataa ni kufanya mambo ambayo ni impact. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Mimi nimeingia kwenye maandamano bado sijafika hata uteenager, mwaka 92 pale California. Huyo hapa Rodney King ameumizwa, wakampiga kwelikweli. Alikuwa African American. Rodney King 1993, labda wengine hamjazaliwa. Mimi napambana, hebu tuheshimiane. Najua maandamano tuliunguza LA, tuliunguza, hakuna mambo ya kubembelezana. Downtown iliungua. Mimi nakumbuka na kwenda pale Compton, kuna mtu mmoja akweta Musa Makafi ananiambia, Abiudi wewe nini? Naambia twende kazini, na miaka sia teenager, napambana. Rodney King amepigwa na AAPD. Unaelewa wewe? Mi napambana, najua dunia, na ndio maana nikasema maandamano lazima tuwane, hakuna maandamano ya amani. Mi nakumbuka kipindi kile tunaunguza LA, na ndio maana ukiniona siku zote Abiudi nimesema tuunguze kila kitu ili watuelewe. Wanafikiri watakuelewa vipi? Kwa kuongea ujinga ujinga tu, uje hapa uongee, waendelee kwenda kwenye ofisi. No, tuunguze ofisi zao, watuheshimu. Wao wanatuua, wao wanatuua, sisi tunaua, tunaua ofisi zao, wao wanatuua sisi. Nani mwenye akili hapo? Ofisi utazipata tu, mtu umrudishi tena. Huyu hapa kijana wenu Amewekea na inajua ni kijana, nikiongea picha yake ni kijana tu. Ukiongea mimi na Abiudi Pallangyo, Abiudi Pallangyo ni mtu mzima, neuroscientist, PhD in fact, ni mpambana kweli kweli, lakini kwa maana kijana ni kijana mdogo tu. Huyu Nuru nani hapa anayewaongoza, lakini angalia, angalia kiukweli, kwa umri wake anapambana. Miaka 10 iliyopita nisingeongea hiki. Huyu hapa huyu anawaambia ni Nuru Verse, lakini angalie yuko fair, kijana mdogo, mimi ni mzima, nipambana. Mnaelewa nachokiongea kweli? Mimi na uzee wangu na utu uzima wangu namuona anapambana. Kwani nani anakufa? Ya, tukienda yani kikawaida tu ya dunia ifante inafanyika, yani maisha yangu yaende hivyo hivyo tu kama nature inavyotaka, sina kufa mapema kabla yake. Yani weza nataka staki, uzee wangu utakuja kwa sababu nikimuona kijana mdogo Abiudi atakufa tu mapema kabla yake, lakini si anapambania ninyi, lakini hata mzee Abiudi si anapambania ninyi pia.
Abiudi, tunashukuru sana bro. Nafikiri kesho tunaweza tukaendelea tena na tunashukuru na and we respect your opinion.
Mheshimiana.
Mungu akutunze. Shukran sana and kwa sababu kwangu nafikiri nitakuwa nilale na sitamani nishushe tu live bila kuwashukuru. Sitamani kwa sababu muda ambao mmeutoa kwa ajili ya kutusikiliza na kuwepo hapa ni muda wa thamani sana. You guys ni watu wa muhimu sana na Mungu awabariki sana. K4, thank you, God bless you. Yote ambaye amenigift, Mungu awabariki sana. Kuna mtu amenishangaza kitu kimoja, ameniandikia message, kuna mtu amemblock kwenye live yangu, lakini nimeangalia kwenye list ya watu walioblokiwa sijaona. Alafu kibaya zaidi nimemtumia link ya hii live. Nafikiri atakuwa aliblokiwa kwenye account nyingine akadhani ameblokiwa hapa. Nimemtumia link ya hii live ambayo tuko hapa. Eti anaonyesha account yangu eti iko suspended. Eti hii ambayo tuko live ndio iko imenani. Imekuwa banned. Maajabu haya. Haya ni maajabula. Umeelewa? So guys, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Let me appreciate you guys. Paulo, thank you so much. Q Tank, God bless you. Eli, huyu anaitwa DNN Alpha, Yatatimia, Last Born by Java, Maria, One Digital Blessed, Kichuna Bless, J J J Jerry, Robbie, Charlie, Ukti, Los, Mandipa, Bob. Kuna wale ambao mmeomba request na tutaendelea kesho. Zawadi, I saw you down there. Kuna wakina Mandi jina gumu. Mandipa, Unyayo, Musi, ujumbe mpaka mwishoni kule chini kabisa. Kuna huyo anaitwa I Love Tanzania. Mungu awabariki sana. You guys, you are amazing. Kesho tutakutana tena hapa, kesho niko free na Mungu awabariki. Irene, thank you so much. Mungu awabariki sana. Brother Abiudi, nice to have you. Kuwa na watu wenye hekima, watu wenye waliokuzidi umri pia ni dawa. Kwa hiyo Brother Abiudi, I don't take that for granted. I respect and karibu tena kesho, Mungu akijalia inshallah. Karibu sana. Q Tank, IQ, God bless you. Unajua uko kazini sasa hivi. Mungu awabariki sana.
Yeah, ndo namaliza maliza na mimi.
Basi poa brother, nafikiri tutakutana kesho tena, Mungu akijalia inshallah. Wapenda haki, naomba tusimame hapo hapo, tunakuja na strategy ambayo iko vizuri sana na tutashinda.
Amina.
Kabla Samia Mungu hajamchukua, tunataka tushinde kabla Mungu hajamchukua Samia. Maana iliko wazi Mungu atamchukua Samia. Eh? Yeah, damu zinalia vizuri. Mungu atamchukua Samia. Na Will rejoice and be glad on it. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na Baba atalifanya hilo swala. Atafanyaje Mungu? Hata kama hata nani, lakini atajua atakavyomchukua inshallah. Haya ni maombi tumeomba na they are going to be fulfilled. Atamchukuaje? Hata kama hatamuua, lakini tunajua atamchukua kwa sababu ametuua Watanzania na amekuja purposely kwa ajili ya kutuua Watanzania na hatutakubali. Ndio maana tuko hapa leo tunapambana. Mimi kama mimi sitasherehekea Christmas yoyote wala mwaka mpya mpaka Samia atakapotoka, mpaka baba atakapomchukua. Nikisema baba namaanisha baba wa mbinguni ambaye ni father to the, I mean, ambaye ni father to the fatherless, ni sauti kwa wasioweza kuongea. So Q, thank you my brother, nafikiri tuonane kesho bro, au una la kuongea? Mimi sasa hivi hapa macho yangu yamechoka.
No, kuna jamaa bwana mdogo mmoja alikuwa anaongea, alikuwa Dennis, alikuwa ameongea. Na unajua mimi wakati mwingine nakaa kama ile point tuliongea juzi, hawa watu ambao ni walokole, yani wanashindwa hata kutoka barabarani na Biblia na kuimba, badala ya siku kwenda kanisani, wote wakaamua kwamba sisi leo kanisani itakuwa barabarani, tunatoka barabarani tunaimba pambio, yani wote Waislamu Ijumaa wakatoka wako barabarani. Kweli tunashindwa? Yaani hilo ni swala nimekuwa nikilifikiria hivi siku mbili sasa, kweli tumeshindwa? Yaani siku ambayo ni Ijumaa.
Au ndugu au ndugu brother, tutawadiscuss kesho, alafu tutawaambia yawapasayo kuyafanya, kwa sababu tuna Wakristo wangapi? Tuna Waislamu wangapi? Haiwezekani tu eti Wakristo basi wafanye mgomo hata makanisani, maana wachungaji Gwajima aliongea pointi moja kubwa, ukiona mchungaji wako anaogopa, ondoka hilo kanisa.
Ya, ni kweli kwa sababu yeah, huyo kashindwa kusimamia ukweli. Watu wamekufa, sema wamekufa. Watu wameuawa, sema wameuawa. Yaani hata hapo tu tunashindwa. Mimi nasemaje, yani siku ambayo Mwenyezi Mungu atatusaidia tumepata uhuru wetu wa pili, haya maswali tutaulizana, nyinyi ndugu zetu, wakati tunapambana haya mlikaa kimya, tuwaelewaje kweli?
So my brother, nafikiri
Haya bana, kesho ndugu yangu,
kesho Mungu akijalia, inshallah. Najua kwako sasa hivi ni
poa.